Na uchaguzi ulioko mbele yetu. Kwa wale ambao mnifahamu kwa majina, naitwa Daniel Chonchorio, ni kijana wenu, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa na mjumbe wa Halmashauri ya Mkoa wa Mara. Nyumbani kwangu ni hapo Bomani, lakini pia tunafanya biashara hapo Nkende. CCM oye! Ndugu zangu, mimi jambo langu ni moja tu, kwamba tujitahidi kutafuta kura kwa dakika za mwisho ili kusudi chama chetu kiweze kupata ushindi mkubwa. CCM oye! Mimi hapa nilipo nilikuwa naenda Sirari, maana nilipangiwa Sirari, lakini nilivyoona wana Sabasaba mko hapa nikasema nipite angalau niwasalimie. Ndugu yetu John tunafahamiana muda mrefu sana toka tukiwa wadogo. Ni kijana namfahamu, tumefanya naye kazi na naamini kwamba atatuvusha salama. CCM oye! Jamani, wangapi ambao wanasema tunaenda kushinda na John? Mikono juu. Basi asanteni sana, nisiwachukulie muda, mimi naenda Sirari.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waitara oye! Mheshimiwa Sagara oye! Asante sana ndugu zangu wa Sirari, kwa majina kama alivyonitambulisha Mheshimiwa Diwani, mimi naitwa Daniel Chonchorio, ni mjumbe Mkutano Mkuu Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri wa mkoa wa Mara. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ndio niliyoteuliwa kuja Sirari kwa ajili ya kuhitimisha kampeni, tuhakikishe kwamba tunaenda kuwashindisha wenyeviti wetu na wajumbe wao wote. CCM oye! Kwa uchache sana ndugu zangu watu wa Sirari, mimi mnanijua vizuri, ni kijana wenu wa mpakani hapa na mpaka ni wetu sote, tunaenda kufanya kazi ya kushindisha chama, si ndio? Ndugu zangu, tunao viongozi ambao ni wenyeviti wa chama na wagombea ambao wameambatana na wajumbe, lakini kwa haraka sana tunaanza na Mwita Pochi. Mwita Pochi oye! Anatosha, atoshi? Wangapi watampa kura? Asante sana. Anatosha, atoshi? Anatosha, atoshi? Tunaenda kumshindisha, tumshindishi? Tunaenda kumshindisha kwa kura nyingi.
Asante ndugu zangu wana CCM kwa kunipa nafasi ili niweze kuongea machache kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Daniel Chonchorio, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, lakini ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mara. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nimefika hapa kutoka wilayani, walisema tuje pamoja tutafute kura pamoja na nyie, si ndio? Kwa nini walisema nije Sirari? Kwa sababu walijua mimi ni mtoto wa boda. CCM oye! Wanajua kwamba chocho zote tunazijua, tunapita wote, si ndio? Asante sana ndugu zangu, meza kuu, Mheshimiwa Mneki Joyce Mangu, mwenyekiti wa UWT dada yetu Neema Newland na viongozi wengine wa chama pamoja na Mheshimiwa Diwani Sagara. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioweza kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi. CCM oye! Mama Samia oye! Mwita Waitara oye! Sagara oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda mimi sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, manake muda wetu umeisha na Mheshimiwa Mneki anataka aje aongee mambo mawili matatu. Lakini mimi naomba kwamba tunapoenda kupiga kura tupige kura uniform, si ndio? Tuwape wenye viti wetu na Wajumbe wetu kura kwa pamoja, si ndio? Naomba niwaulize swali moja. Mwenyekiti wa chama na rais wa nchi hii ni wa chama gani? Sijasikia, wa chama gani? Na mbunge? Na mbunge? CCM. Diwani je? CCM. Sasa ndugu zangu, mwenyekiti atakuwa wa chama gani? CCM. Naombeni mnifurahishe tupate kura za nyingi na kura za kushinda. CCM oye! Mwita Mabochi anafaa hafai? Mwita Bochi yuko wapi? Alikuwa ameshapanda jukwani, si ndio? Ngoja nimnyanyue mkono kwa mara ya pili. Mwita Bochi safi. Mwita anafaa hafai? Asante. Juma Mkea anafaa. Yuko wapi Juma Mkea kwa mara ya pili? Juma Mkea safi. Anafaa hafai? Anatosha. Asante sana Bobu. Jamani, Bobu anafaa hafai? Ah, naona Bobu anafaa. Huyu ameshashinda, si ndio? Asanteni sana. Yule wa mwisho kuna kijana wa town anaitwa nani? Anaitwa nani? Anatosha atoshi? Asante sana ndugu zangu. Sasa mimi nataka niwaahidi kitu kimoja. Mheshimiwa Sagala, naomba usimame. Kabla sija Sagala anafaa hafai? Mheshimiwa diwani anafaa hafai? Sasa kwa sababu mimi ni mtoto wa boda, nataka niwaahidi kitu kimoja. Kesho naomba tupige kura za kutosha, si ndio? Alafu baada ya hapo mimi nampa huyu mzee ng'ombe. Natoa ng'ombe ya kula kesho. Baada ya kushinda sisi tule ng'ombe. CCM oye! Mama Samia oye! Mwita Waitara oye! Diwani Sagala oye! Asante sana ndugu zangu, kwa sababu ya muda naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya Neema, ili kusudi aweze kumkaribisha Mneki.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sirari ya mjambo. Wakubwa zangu shikamoo. Tunaolingana habari za jioni. CCM bomba. Wapendwa wana Sirari, mengi yameongelewa hapa. Mheshimiwa mbunge kasema, Chonchorio kasema, mimi sasa niseme nini? Mama Samia anatosha. Wenye viti wetu oye! Mimi nawapenda sana. Nategemea kesho kura za ushindi kwa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Alafu niwaambie kitu kimoja. Binadamu wazuri wote wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Niwaombe sana sana sana, kesho mumheshimishe rais wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu Mama Samia, atafurahi sana. Kwa kweli Sirari mimi ndio siku ya kwanza nimesimama, lakini mmenipenda bure mwa.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sirari oye! Mimi sina mengi, mengi yamezungumzwa. Wapo wenye viti na wafahamu. Hasa namfahamu ndugu yangu Nyangi. Huyu Nyangi nimesoma naye shule moja, naelewa, namfahamu vizuri. Hapa hamtachagua vibaya kesho. Mmepata kijana ambaye anajua changamoto za Sirari, anakwenda kuweka mahusiano mazuri. Nyangi oye! Nyangi safi! Tunaomba tumuheshimishe Mama Samia kwa kumletea watu ambao watamfanyia kazi, watu ambao hatutakuwa na sababu za Tukimletea hawa watu, hawa viongozi ambao wako chini ya Chama cha Mapinduzi, ninaamini tutakuwa na sababu za kumwomba Mama Samia maendeleo zaidi Sirari. Namuona diwani wetu Sagara safi, Sagara tosha. Natokea kata ya Manga, nimepita Komaswa, huyu ni rafiki yangu sana. Pamoja na kwamba tunashare nafasi moja ya ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mara, lakini rafiki yangu nikasema Manga tumemaliza, CCM inakwenda kushinda, ngoja tukaongeze nguvu Sirari. Tumeingia Sirari, tutashinda kesho. Asanteni sana.
Upinzani, karibu sana.
CCM oye! Sirari oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Tarime, viongozi wote mlioko meza kuu, Mheshimiwa mjumbe wa mkutano mkuu kakaangu Chonchoria, wananchi wa Sirari, viongozi wote na wana CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Najua mlinisubiri kwa hamu sana. Kwa jina naitwa Joyce Zioba Bangu, ni mkazi wa kata ya Sirari. Sirari oye! Nyumbani kwangu ni Nyamulege. Sirari oye! Nomukamo na Musabi Osagara. Mkande. Sirari oye! Mimi ni mjumbe wa UWT, lakini ni mjumbe wa NEC. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna jumuiya tatu: vijana, wazazi na UWT. Sasa kati ya wale wanawake watatu Tanzania nzima wanaowakilisha wanawake ndani ya halmashauri kuu ya CCM taifa ni mtoto wenu, mkamwana wenu. Sirari oye! CCM oye! Sirari oye! Pale nyumbani kwangu Nyamulege nilipita nikakuta hamna choo kwenye kijiji changu, nikakuta wananchi wanachangishwa, nikakataa, nikawaambia mtendaji, rudishia wananchi hela, nikajenga choo pale. Uongo kweli? Nyamulege oye! Nilipita nikakuta hamna umeme, nikaweka umeme kwenye ofisi ya kata ya kijiji. Uongo kweli? Umukamona wenyunde. Sirari mmezaa watoto wenye akili, mmepata mkaona. Sirari oye! 2020 nilipita kugombea ubunge, nilikuwa mwanamke peke yangu, nikamnadi Kembaki akashinda. Mungu akanibariki nikapata nafasi ya kitaifa. Kwa nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Sirari oye! Chonchole ana mkandi. Sasa ninaongeza ng'ombe mwingine kwa niaba ya Sirari oye! Yani Sirari oye! Sirari oye! Ine sababu inonkwengile ng'ombe. Kwa sababu neiba nyingi mitage onse ngakoleke. Vijiji vyote vitaenda wapi? Naomba mnichokoze. Muhakikishe vijiji vyote. Mimi ni mtoto wenu, ni mkamwana wenu, msiniaibishe. Mheshimiwa Rais ameniambia, Joyce, utakapoenda Sirari mtoto wangu, waambie watu wa Sirari nawapenda sana. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Na kuonyesha upendo wake amefanya mambo makubwa hapa. Hata Biblia inasema kwa maana jinsi hiyo Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, Nitatoa pia mchele kilo 200. Sasa mimi ulikuwa umesema vile vyako, sasa sema kwa sababu mimi hapa ni nyumbani.
Tumepata mchele kilo 200 kwa ajili ya sherehe. Nini kimebaki? Sasa haya, tusikilizane. Sasa mimi nitatoa yale maji ya wazee, si ndio? Kabla sija
Imejengwa imejengeka.
CCM oye! Wailenga aseme asiseme?
CCM DJ, CCM oye! Nimesema niseme, mtafanya kweli? Wangapi mnaniahidi mtafanya kweli? Sasa mimi nawaahidi bila kusita, fanya kweli. Kwanza nitawapa maji katoni 100 yale ya kunywa, lakini na wale wazee wenzangu tutaonana. Wangapi? Asanteni sana.
Kwa sababu kwa heshima kabisa ya Mheshimiwa Chonchoria, hawa ndio huwa tunapambana nao, hawa ndio wanajua mimi ninakulaje na ninaishije. Pia nilikuwa simfahamu mke wa Mwita Sagara. Huyu shemeji yetu tumesoma na Mwita darasa moja, shule ya msingi Sirari. Kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa Chonchoria, wao wanajua kwamba mimi huwa sirudi nyuma, nitachanga ng'ombe kama mtafanya kweli. Amani ya Bwana iwe na nyie kwa ajili ya kesho kumwangamiza yule nyoka. Asante.
Kina mama oye! Vijana oye! Wazee oye! Wazee hukumo. Kina mama piga vigelegele. Jamani, ninaombeni kwa heshima ambayo viongozi wetu wamekwisha sema kwa ajili ya kuleta maendeleo Sirari. Unajua tuna jambo letu, na leo jambo letu lipo. Waziri Mkuu amesema maelekezo yakienda, tunapewa maendeleo ambayo kila mtu atapata haki. Hapo vipi? Naombeni kwamba ili tupate maendeleo kuanzia vitongoji, vijiji, wajumbe wale wote waende kwa ajili ya Kidole.
Kata ya Pemba. Sasa nimeona penye njia tumeteseka sana, lakini tunaenda kufungua nini? Njia. Kwa hiyo nimepokelewa na nyie mfanyeje? Asanteni.
Kwa majina yangu ninaitwa Erasto Benjamin Ndaro, ali maarufu Bobi Wine. Nimefika hapa leo kwenye kijiji cha Sokoni ambacho nimeenda kuomba ridhaa wana kijiji cha Sokoni waweze kunipa ridhaa niweze kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Sokoni. Hapo vipi? Nasema mambo machache tu kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, shughuli kubwa ya mwenyekiti wa kijiji ni ishu kubwa ya ulinzi na usalama. Niwahakikishie wana Sokoni, mimi Bobu Benjamin, mkinipa ridhaa kesho, mkawapatia ridhaa na wenyeviti wangu wa vitongoji wote wa CCM na wajumbe wangu wote wa Chama cha Mapinduzi, hakikisha kusimamia ulinzi na usalama wa kutosha, tukishirikiana na jeshi la polisi Sirari, kuhakikisha mko salama wa salimini. Niseme kitu kimoja. Kuna wale wamama wanafanya biashara sokoni pale ya mkaa na viazi, wako hapa? Si wako hapa? Ninaongea kitu ambacho ninaweza kukifanya ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, mkinipa ridhaa hiyo kesho. Serikali ya kijiji cha Sokoni tunapokea shilingi milioni 9 kila mwaka pesa ya mnara, si mnajua? Wale wamama wanafanya biashara pale sokoni, wanaungua na jua, wananyeshewa na mvua, lakini leo nasema hapa, mkinipa ridhaa kesho mwezi wa kwanza, uniulize marigiti mule ndani asubuhi. Uniulize marigiti mule ndani. Lakini najua hizo fedha mwenyekiti wa kijiji na kamati yake ndio inayosimamia hizo fedha. Kwa hiyo tutapanga tuwashughulikie wale wamama, tuwajengee marigiti mule ndani ili waweze kufanya biashara yao nzuri bila shida yoyote ile. CCM oye! Jambo la pili, Mheshimiwa diwani uko hapa, Mheshimiwa Chochori mjumbe mkutano mkuu uko hapa, Mneki uko hapa. Kuna shida ya wamama kukatishwa ushuru humo ndani. Wamama wanakatishwa ushuru humo ndani ambao hauna msingi wowote. Niwaombe sisi kama serikali ya kijiji, kesho mkitupa ridhaa, biashara ya kukata ushuru wa shilingi 200 200 2000 humo ndani wa mama, hiyo itakuwa historia, haitakuwepo tena. Ni wajibu usafi ufanyike, ni wajibu tufanye kazi na wamama wetu tuwajali, maana